Nimekutana na mambo mengi kidogo. Nimekutana na Simba baba lao, nataka kumuita niite baba lao ama komando, kama vipi unaweza kumuita, kwa sababu ndio komando pekee aliyepo katika nchi yetu upande wa muziki. Simba kama tunavyomfahamu wengi, hanaga jambo dogo hata kidogo. Jana aliamua kwenda kukinukisha Zanzibar, na akiwa Zanzibar kwenye uzinduzi wa uwanja alifanya mambo makubwa sana ambayo kiukweli ni wachache wanaoweza kumfikia. Lakini kwenye peji ya Baba Levo, Baba Levo ameandika, amesema, Baba Levo kaandika kasema, babangu jana amewapa shule wasanii wa Bongo Flava. Mimi nadhani tumpongeze, tumpe heshima anayostahili. Kaibamiza bamiza Zanzibar yote. Akaweka alama ya kuchekesha, ya kucheka, lakini pia akasema ilimuota Lukamba. Nini maana yake? Baba Levo alikuwa anamaanisha nini? Lakini kiukweli ya kwamba Zanzibar kulinoga, alifanya mambo makubwa sana, namna alivyopiga show yake kwenye pikipiki, namna alivyoingia, hii ilizidisha ukubwa wake na ya kwamba hana jambo dogo. Ukimuita kwenye jambo lako hakika litafanikiwa. Mbali na Zanzibar, hebu tuguse kidogo Diamond ni nani? Wakati anakuja na nenda kamwambie, watu wengi walimbeza, walimuona wa kawaida sana, lakini muda si mwingi tulimuona Diamond akienda kufanya kazi zake kwa Good Father, kazi bora kabisa ambazo zilimuinua na kumfikisha mbali. Leo hii wa Nigeria wanahaha kwa sababu kila Mnigeria anayejaribu kushindana na Simba anapigwa chini. Kila Mnigeria anayejaribu kushindana na Simba anashushwa. Wanatengeneza chuki binafsi, lakini wapi? Wanatafuta hadi vichawachawa kutoka Tanzania, labda vitawasaidia, lakini wapi? Bado komando yuko juu. Nini? Kwa nini kafika hapo? Ana nidhamu ya kutosha, ana roho ya upendo, anasaidia watu, anasaidia jamii, anainua watu kimziki. Ni nani angemfahamu Harmonize bila Diamond? Ni nani angemfahamu Rayvanny pasi Diamond? Ni nani angefahamu ukubwa wa Alikiba kama sio Diamond? Ni nani angefahamu uwezo na ubora wa Mbosso kama sio Simba? Lazima ujue ya kwamba mkubwa ni mkubwa tu na heshima yake anapaswa apewe. Ndio maana Baba Levo akaandika kwamba tumpe heshima, tumpongeze na tumpe heshima anayostahili. Hakika anastahili heshima.